Huu. Tunakushukuru na kusema ni asante kwa ajili ya siku hii ambayo umetuandalia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, tunakushukuru pia kwa neno lako ambalo limekuwa kama mwanga katika maisha yetu na ndiye njia. Kwa hivyo Bwana, wewe ndiye tegemeo la maisha yetu. Hatutingiziki kwa sababu uko upande wetu. Neno hili Mungu wetu, acha lidumu katika maisha yetu tunapoyatamka na kuhubiri. Bwana, acha wema wako pia uonekane ndani yetu. Tunakushukuru na kusema ni asante kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Waomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana awabariki sana. Nataka kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Hata mimi nimefurahi vile brother amefundisha neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo njia na hiyo ndiyo mwelekeo, ni huo huo. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo vile tumeanza ni hivyo hivyo tunaenda mbele. Kabla sijasoma Biblia, niruhusu niseme kitu kimoja. Hii wiki ambayo tumemaliza kule town tumekuwa changamoto ya stima. Unajua kazi ambayo tunafanya tunatumia stima, bila stima kazi haiendelei. Ilikuwa Monday na Tuesday, kuna siku stima ilipotea karibu toka asubuhi mpaka jioni. Iliporudi sasa token ikawa huwezi nunua token. Kwa wale wamenunua token, ilikuwa hatuwezi tumia token, na tuna mpango wa kununua generator. Tunaelekea huko, Mungu atatujalia. Lakini kwa sababu hatujanunua generator, so ikipotea tunangojea. So token ikawa inasumbua. Mpaka Kenya Power pia wakatangaza Tuesday na Wednesday wanakuja kukata stima Mombasa, sehemu Nairobi, Kisumu. Kuna jamaa anauza, ana duka la accessories hapo chini ya simu. Akaja juu na hiyo message ya Kenya Power, akaniambia fundi, inakatwa leo tena kesho inakatwa. Nikamwambia ndugu yangu, yule Mungu ambaye tunamwabudu anajua tunahitaji pesa. Anajua hii kazi lazima ifanyike. Anajua kila kitu ambacho tunataka katika ulimwengu huu lazima tuipate. Kwa hivyo hii stima haitakatwa. Haitakatwa leo Tuesday, haitakatwa hata hiyo Wednesday. Sasa hiyo Wednesday, hiyo Tuesday tulifanya kazi mpaka jioni. Ilikata sehemu zingine, stima ilipotea. Unajua neno la Mungu ni upumbavu kwa wanaopotea, lakini ni nguvu za Mungu kwetu tunaookolewa. Bwana abariki sana. Sasa Tuesday, Wednesday, hiyo Tuesday ilikatwa sehemu zingine, hiyo sehemu yetu haikukatwa stima. Wednesday Kenya pia Kenya Power ndio hao. Wakaja laini, kuna laini inafuatana na hiyo laini yetu, wakawa wanang'oa post ya stima wakibadilisha, wakakata pia hiyo sehemu the whole day. Mungu ni mwema bwana. Mimi nilishukuru Mungu tena sana. Hiyo laini yetu haikung'olewa, haikukatwa stima. Nikashuka pale chini saa 6 nikapata watu wamejaa pale wanatengenezewa simu ya kununua. Nikamwambia Bwana Kevo, naitwa Kevo. Mungu ni mwema, stima haikatwi na haitakatwa na tunafanya kazi. Wakacheka, wakacheka, lakini wao wanacheka, lakini mimi najua ninasema nini. Bwana abariki sana. Kwa hivyo wakati mwingine inatubidi tuchukue hatua ya kiimani.
Amen.
Stima watatengeneza, wanataka marekebisho. Lakini nilisema hapana, kwa sababu kuna kazi nyingi ilikuwa inatakikana, watu wanaenda harusi, sasa ikisimama lawama tupu. Na hatutaki lawama katika kazi zetu. Nataka kila mtu akija amefurahi na mambo yanaenda mbele vizuri. Kwa hivyo nilishukuru Mungu sana. Sana sana. Watu walikuwa wanaingia pale, nilikuwa naambia Bwana, nashukuru Mungu kabisa hii wiki. Hakuna siku sasa stima imekatwa. Na hii kazi tunamaliza mpaka weekend. Mungu alibaki kuwa Mungu na siku zote bado atakuwa Mungu. Bwana abariki sana. Amen. Nataka niongee kidogo kuhusu